Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tumekuja kufanya hapa hamasa, pengine hii tafsiri yake ni nini na wazo hili wewe umelichukuliaje?
Wazo lilikuwa zuri, wazo lilikuwa jema, kwa sababu mmoja wanadamu imeumbwa katika kukumbushana, dhamira na nia kufanya hizi hamasa, kukumbushana Watanzania kilichokuwa mbele wetu. Lakini leo wana Ubungo na Mbezi wamenisurprise sana. Mapokezi yamekuwa mazuri, watu wamekuwa wengi, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini pia kuna jambo moja limeongezeka leo zuri sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka hadi zaidi ya bilioni 1 kwa timu ya taifa ya Tanzania wakitoa ubingwa. Mimi niwaambie tu vijana, wende wakapambane kwanza, wakachukue pesa, wende wakapambane kwa ajili ya nchi yao ili kuhakikisha jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa sawa. Msemo hivi sasa wa Tanzania, kila atakayeulizwa basi ajibu jibu ni hili kwamba hili kombe linabaki.
Na unaamini kombe linabaki Tanzania?
Yes, tuna vijana wazuri, tuna vijana wana morali, maandalizi wamepata ya kutosha. Mimi naamini kila Mtanzania anajua. Juzi tu vijana walikuwa nje ya nchi wamepambana. Hivi nazungumza nanyi vijana wako Arusha wanaelekea mapambano. Kikubwa kilichobakia ni sisi tu wa Tanzania, kwa maana tunaamini kwamba ni wachezaji wa 12 kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mimi naamini kwa namna ambavyo maandalizi yaliyofanyika kwenye timu, Hemed Morocco, technical bench wenzake wanaendelea kupambana kutengeneza timu vizuri. Kazi imebakia kwetu wa Tanzania, kazi ni moja tu, kwenda katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 2 kwenda kutoa support kuhakikisha tunakwenda kumpiga Burkina Faso.
Okay, sawa. Kuna swali?
Unamuona Burkina Faso akituanzishia safari nzuri?
Yes, kwanza ni timu ambayo nzuri, naamini kwamba hatuwezi kuidharau, tuna historia nayo hapa. Moja ya watu ambao walipiga Burkina Faso wakati wako katika ubora wao, timu ya taifa ya kwanza kwa ubora wakati huo, Meck Maximo tuliwapiga Burkina Faso ndani nje. Mimi naamini kwamba watakuja kama kulipa kisasi, watakuja wamejipanga na wao wamefanya maandalizi mazuri, lakini wajue kwamba Burkina Faso wanakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, ambao Watanzania wote kauli yetu moja tu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika nini, katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi na imani tutakwenda, watatufungulia njia, watutengenezea barabara vizuri la kwenda kuchukua taji letu. Kwa mara ya kwanza nchi inakwenda kuandika historia katika timu ya taifa. Tunakwenda kuchukua ubingwa, wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Tunacheza mashindano katika ardhi ya nchi yetu, wanavuta hewa ya kwetu, watalala kwenye hoteli za kwetu. Kauli yetu ni moja tu, hili tunabeba.
Sawa, imeisha hiyo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.